Ikiwa leo ni kilele cha siku ya mtoto wa Afrika, mkoa wa Singida umetajwa kuwa na ongezeko la ukatili wa watoto, hasa ukatili wa ulawiti na ukeketaji kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5. Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika yaliyoandaliwa na ELCT USAID Kizazi Hodari, afisa ustawi wa jamii manispaa ya Singida Dorah Abdallah amesema sababu kubwa ni wazazi kuwatunza watoto badala ya kuwalea.
Singida yetu hasa hapa manispaa ya Singida na Manyoni, ukatili wa watoto umekuwa mwingi sana, hasa wa ulawiti. Ukifuatilia kuanzia Januari mpaka sasa, tuna matukio mengi sana ya ulawiti kwa watoto wa kiume. Kwa hiyo ulawiti unaongezeka, lakini ni kwa sababu wazazi hawana malezi kwa watoto. Wazazi wamekuwa wakitunza watoto badala ya kulea. Na hasa jamii kwa ujumla ijitahidi kulea watoto na sio kutunza watoto. Kutunza watoto ni ile unampa tu fedha, lakini huangalii maendeleo yake. Haupo jirani na yeye hata kwenye michezo mbalimbali. Kwa hiyo jamii ijitahidi sana kuwa jirani na watoto.
Hali ya ukatili naweza nikasema bado ni mbaya, ni mbaya sana. Tukiangalia ripoti ya utafiti ambayo inatoka Tanzania Demographic Health Survey ya mwaka 2022, matukio ya ukatili bado yapo juu sana kwa mkoa wa Singida. Tukiangalia kwa mfano tu swala zima la ukeketaji kwa mkoa wa Singida sasa hivi linafanyika chini ya watoto, kwa watoto wa umri wa chini ya mwaka mmoja, na asilimia iko juu sana, asilimia 45.3. Kwa hiyo tunaona bado tuna jukumu kubwa kama wadau la kuendelea kupinga vitendo hivi vya ukatili.
Mwajuma Karisha ni kaimu meneja mradi na afisa mashauri ya watoto pamoja na maswala ya jinsia katika mradi wa USAID Kizazi Hodari kanda ya kaskazini mashariki Singida. Anafafanua nje na siku ya mtoto wa Afrika kipi kimewasukuma kuandaa maadhimisho haya yaliyowakutanisha wadau mbalimbali wa malezi katika jamii na kiimani pamoja na watoto wenyewe.
Tunaamini chimbuko kubwa la uharibifu wa maadili pia ni ukosefu wa imani kwenye jamii zetu. Imani zimechukuliwa tofauti, imani zimebadilishwa maana. Kwa hiyo tukasema ipo haja ya kuwakumbusha jamii yetu kwamba misingi ya malezi iendane sambamba na imani ili kuweza kusimamisha maadili salama kwa mtoto. Katika kuonesha tu chachu ya siku hii, lakini pia kuiazimisha hii siku kwa mapana, tukasema haitoshi tukifanya kama USAID Kizazi Hodari. Tukasema ili kuonesha ushiriki wetu na wadau mbalimbali, ipo haja sasa tuwaoneshe na wadau wengine kwamba tunaweza kujumuika pamoja tukafanya vitu vikubwa katika kuhakikisha kwamba elimu yetu inapata holistic service, kwamba zile huduma ratibu za kiimani.
Aidha, wazazi na watoto walioshiriki wanaeleza walichokipata katika maadhimisho hayo.
Natoa wito tuwe walezi kwa watoto, tusiache watoto wanazurura mitaani ovyo. Sisi ndio tuwe kipaumbele kwa watoto wetu.
Wazazi kote nchini sisi tunashauri kwamba tuwe wa kwanza, tuwe wamoja kama walivyokuwa mama zetu, walikuwa ni wamoja, wanasaidiana kulea, kwa sababu hakuna mzazi anayeweza kulea mwanae yeye kama yeye. Kwa hiyo wewe unakutana na mtoto wangu kule nje, unamfanya jambo ambalo halifai, unamuonya. Na mimi nikikutana na mjukuu wangu kule namuonya. Ushirikiano huu tukiiweka itatusaidia.
Tumejifunza ukatili wa kijinsia na pia tumejifunza kuhusu mambo mbalimbali kuhusu kuwalea watoto. Na pia tunaishauri jamii iache kuwakatili watoto, hasa watoto wa kike na wenye ulemavu wa aina mbalimbali. Natoa wito kwa watoto wa Afrika na kwa jamii, hii siku ya mtoto wa Afrika waienzi vizuri, na pia natoa wito kwa watoto wa Afrika watumie watu wanaoishi nao katika jamii, wawatumie vizuri katika mambo yao. Wakipata changamoto yoyote ya kutotendewa haki vizuri, waweze kutoa taarifa.
Kwanza kabisa nafurahia siku ya mtoto wa Afrika kwa haya maadhimisho wanayoyafanya. Ninatoa elimu kwa jamii ya kwamba waendelee kuiadhimisha siku hii, pia waweze kuwafundisha watoto katika maadili yaliyo mema, hasa katika mambo kama ya ukatili wa kijinsia. Leo tumeweza kujifunza mambo mengi kama aina za ukatili wa kijinsia, mfano kama ukatili wa kiuchumi.
Maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika huadhimishwa kila mwaka tarehe 16 Juni ikiakisi kumbukizi ya mauaji halaiki ya watoto nchini Afrika ya Kusini. Mimi ni Jamaldini Abu kutoka Singida.